Naomba kujua ni kwa nini umeamua niachane na huu mpango wakati nipo kwenye hatua za mwisho kabisa kutaka kukamilisha huu mpango.
Katika harakati za kumsaka mtu anayesakwa na vyombo vya dola, mpelelezi mahiri wa kuitwa Sanjina anafanikiwa kuwasili mjini Ubaruku baada ya kujua kuwa Gopa amekuwa akionekana katika maeneo hayo. Akiwa mgawani, anamuona mtu ng'ambo ya barabara akiwagawia pipi watoto kwa upendo mkubwa. Baada ya kuuliza, anagundua kuwa mtu huyo ni Gopa, jina ambalo linamshtua na anajikuta amesimama, hali ambayo inamshangaza Jimmy, jamaa ambaye pia alifika mgawani hapo kwa ajili ya kupata breakfast. Sanjina anazuga ili kumpoteza maboya Jimmy ili asiweze kushtukia kwamba labda ameshtukiwa, labda nini na nini vile na vile.
Nadhani kuna mdudu ananitembea, naogopa. Samahani, naomba uniangalie kaka.
Basi mchizi akaukagua mwili wa bibie, lakini hakuona mdudu na akamwambia kwamba hakuna mdudu, labda ni vinyweleo tu vilikuwa vimesimama. Hivyo wazo la Sanjina la kumzuga mchizi likawa limetiki hivi.
Asante kaka. Nilidhani kuna mdudu alikuwa ananitembea, nilikuwa naogopa.
Basi Sanjina anatupia tena macho pale ambapo Gopa alikuwepo, lakini hamuoni tena. Hivyo anaamua kuacha chakula na mkwanja mezani, kisha anasepa kwenda kumsaka mwana na anatoa taarifa kwa mkubwa wake wa kazi kuwa amefanikiwa kumuona Gopa. E bwana, mzigo unaitwa Mtuhumiwa unapatikana pale mjini YouTube kwenye channel iitwayo Ngadu Media. Wakati huo huo, mkuu wa operation aitwaye Mr. Brown baada ya kupokea taarifa toka kwa Sanjina anakiamuru kikosi maalum kuelekea Mbarali kwa siri pasipo kumjulisha Sanjina idadi kamili ya askari ili kukamilisha mpango wa kumnasa Gopa.
Naomba ukusanye kikosi cha watu kadhaa tu mwelekee huko. Hakikisha Sanjina hajui chochote juu ya ongezeko la watu hao.
Sawa mkuu.
Hakikisha tripu hii unamaliza kila kitu. Sitegemei kupata maelezo ya kumkosa.
Sawa mkuu.
Katika harakati za Sanjina kumsaka Gopa, anakutana na bibi ombaomba aitwaye Jenifa. Akaona no way, anatakiwa kumuuliza tu. Upande mwingine tunamuona mtuhumiwa anayesakwa akiwa amesimama kama ishara ya kumsubiri mtu, na mara anafika mchizi ambaye tumemuona pale mgawani akiwa na Sanjina. Hebu ngoja kwanza, hapa kuna nini? Isije ikawa mpelelezi anapelelezwa bila kujua kama yeye anapelelezwa, huku akidhani yeye ndio anapeleleza.
Bila shaka ni mgeni wako kama ambavyo ulihisi. Nilipotaja tu jina Gopa alishtuka mpaka akasimama.
E bwana, inaonyesha Gopa naye pia alishagundua kuwa kuna mgeni anamfuatilia, na kwa kupitia watu wake wa karibu alipata taarifa juu ya mgeni waliyemtilia shaka na wakaandaa mpango wa kumchunguza. Wakati Sanjina akiwa amemkosa Gopa kutoka kwenye usawa aliokuwa ameelekezwa na yule mdada ombaomba, ghafla anapokea simu ya namba ngeni. Mchizi anajitambulisha kwa taratibu za kijeshi kuwa yeye ni 2442 na ametumwa na Mr. Brown ili aje kumpa backup, hivyo anaomba kujua location ili aweze kumfikia. Mvutano unakuwa mkubwa sana. Sanjina anamwelezea kuwa yeye peke yake anatosha kumdhibiti na kumkamata Gopa, hivyo hahitaji msaada wa mtu yoyote yule. Lakini 2442 anamwelezea Sanjina juu ya uhatari wa Gopa, na mwisho wa siku Sanjina anatoa location. Simu inakatwa. Ombaomba anamuuliza Sanjina kama amefanikiwa kuonana na Gopa na anajibiwa hapana. Ombaomba anatoa location nyingine tena ya mahali ambapo Gopa atakuwepo. Sanjina anamshukuru na kwa kuwa anajua yule dada ni ombaomba, basi anamwachia mkwanja na anajikataa. Kwenye moja ya bucha mashuhuri mjini Ubaruku tunawaona watu waliopanga mstari ili kupata huduma ya kupata nyama, na Sanjina ni miongoni mwa watu ambao wamepanga mstari na amepata nafasi ya mbele kabisa. Mara Gopa anafika na watu wote wanaonyesha kufurahia ujio wa Gopa,
Jina la Mungu lihimidiwe daima.
Amina. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu Gopa.
Afanye hivyo na kwa upande wenu wapendwa wangu.
hali ambayo inamshangaza vikali sana Sanjina, mtu ambaye amehakikishiwa kuwa Gopa ni mtu mbaya. Wakati akiendelea kushangazwa na hali hiyo, ndipo anakumbuka kuwa alishaambiwa kuwa Gopa anatumia kivuli cha upendo kwa ajili ya kuficha maovu yake. Haraka mwanadada Sanjina anafanya maamuzi ya haraka kutaka kutoa bastola ili kumweka chini ya ulinzi Gopa na kisha asepe naye, lakini kabla ya kusubutu anashangaa kuwekwa chini ya ulinzi na wateja wote ambao walikuwa wamepanga nao mstari ili kupata mboga. Ndipo anagundua kuwa alikuwa amejiingiza kwenye mtego wa jeshi kubwa ambalo hakulitegemea. E bwana, kweli hili ni bonge la dude. Unaambiwa watu wa Bongo sasa wameadvance sana. Hebu tuendelee na stori yetu. Hauwezi amini ya kuwa licha ya Gopa kufanikiwa kumnasa mtesi wake, bado alimwacha ende zake. Sanjina kila alipokumbuka kilichotoka kumtokea anajikuta akichekacheka peke yake. Wakati huo huo, Boni au 2442 anawasili mahali ambako Sanjina yupo, kisha Sanjina anamwelezea Boni kuwa Gopa tayari ana mtandao mkubwa wa watu ambao huenda walikuwa wanajua kila hatua zao. Hali hiyo inamfanya Boni aingiwe na shaka kuwa huenda hata wale vijana waliokuja nao kwa siri ili Sanjina asijue kwamba kuna watu wa siri, labda na wenyewe wameshagundulika.
Ina maana unataka kuniambia hata ujio wangu hapo anaujua?
Ni baada tu ya kukanyaga ardhi hii, najua lazima Chai atakuwa ameshaambiwa juu ya uwepo wako.
Mungu wangu, kama ni hivyo, ina maana atakuwa ameshajua kuwa nimefika na kikosi, lakini haiwezi kuwa rahisi, maana tumeshukia porini na kutawanyikia kule kule.
Wakati huo huo, vita ya maneno kati ya Gopa na mkuu wa operation Mr. Brown vinaibuka. Wawili hao wanatupiana vitisho huku kila mmoja akiahidi kumwangamiza mwenzie. Hebu ngoja kwanza, kuna siri gani imejificha hapa? Kumbe hawa wawili wanafahamiana.
Kwa ukimya huu bila shaka wewe ni Gopa.
Nashukuru kwa kunitambua. Hongera kwa kufanikiwa kufahamu mahali nilipo. Pia nikukaribisha kwenye mapigo unayoyakabili. Tripu hii nitakuumiza wewe na sio mtu mwingine.
Fanya hivyo haraka, vinginevyo utaumia wewe.
Usiku unapotimba, Sanjina anafanikiwa kujua sehemu ambayo Gopa yupo, hivyo anamtimbia licha ya kujua kuwa mshikaji ana ulinzi mkali na wanajeshi wengi wenye silaha kali. Lengo lake yeye si ni kumnasa bwana. Basi Sanjina anafika sehemu ambayo Gopa yupo na anamuomba Gopa kama ikiwezekana, ili waweze kuungana wakae pamoja wapige mastori nini. Gopa hakuwa na iana naye, akamuita mtu ili ampekue, na baada ya kujihakikishia kwamba yuko sawa, anamruhusu kuketi naye. Ndipo Sanjina alipoiona sura ya mwanadada Jenifa na akakumbuka dhahiri shairi kwamba huyu dada tayari tushakutana naye asubuhi, alikuwa ni mtu ambaye anaombaomba. Kwa hiyo akashangaa na hivyo akaona kwamba huyu mchizi sio kwamba tu ni shujaa, bali ni mtu fulani mwoga, kwa sababu ameweka ulinzi wa kutosha sana ili serikali ishindwe kumkabili. Basi baada ya mastori ya hapa na pale, unatokea mtafaruku mkubwa wa kutokuelewana baina ya Gopa na Sanjina. Basi ukatokea mtafaruku hapa na pale, kisha Gopa akamchukua Jenifa na kuondoka naye, hali ambayo inaonyesha kumchukiza vikali sana Sanjina.
Najua nyewe wote ni mbwa wa Gopa. Sasa mwambeni kesho asubuhi kabla sijamtia mbaroni. Hajaona mimi hapa na sina mtu yeyote ile kuna deki.
Je, Gopa atakubali kukutana na Sanjina peke yake? Na ni nini siri kubwa ya nguvu alionayo Gopa kwa wananchi wa Ubaruku? Na ni nini dhumuni la Mr. Brown kupeleka kikosi cha siri pasipo kumjuza Sanjina? E bwana, usikose katika sehemu inayofuata tunakuwekea mbele hapo. Usisahau kusubscribe na kucomment katika channel yetu itwayo Ngadu Media. Mimi ni msimulizi wako Mjagongo. Chao.